Asiingie. Wanaonijua wananijua, ye hanijui. Hanijui, mimi siogopi. Siogopi kitu chochote. Simuogopi mtu akishanichokonoa tu. Akihakikisha amenichokonoa, ajue anaruka na mimi. Na sasa hivi wamwache mwanangu alee mtoto wake na tunamlea.
Hapo hapo mama, tuachane na hayo mama. Mimi nataka tu kujua kwamba furaha yako kwanza kwa kumuona mjukuu kwa mara ya kwanza.
Allah, wala usiseme. Nilikuwa namsubiri na wajukuu. Nina wajukuu hapa na wajukuu Marekani. Umenielewa? Nimefurahi huyu, na nampenda. Yani nimefurahi kupita kiasi kulingana na yale yote yaliyokuwa nasemwa. Unajua sitaki kuzungumza mengi kwa sababu waja watasema tu. Lakini furaha yangu ndani ya moyo, nimefurahi sana. Sichoki kumshika, sichoki kumlea, sichoki kuamka, kumtolea pampasi, sichoki kumuosha, yani sichoki kitu chochote. Na kama wanatafuta 40 nani kaikataza 40? Nimekataza mimi. 40 mimi ndio nimeikataza. Nimesema 40 sitaki na sitaki na sitaki.
Kwa nini mama?
Sikutaka tayari ya kazi gani? Mtoto bado mdogo. Kumveza veza kila wakati mtoto ya kazi gani? Ya kazi gani? Sasa hivi sisi wenyewe tu tunaumwa. Umenielewa? Imetosha, imetosha. Jamani, muacheni mwanangu. Muacheni mwanangu. Siku ya tatu tuko pale ndo kaanza kufanya mazoezi. Waja ndo wakayashika. Amepaka, mlitaka atoke na matongotongo. Hawezi kutoka na matongotongo. Lazima ajipendezeshe, lazima kidogo perfume hapaki. Hapaki perfume kwa sababu ya mtoto, lakini lazima apendeze. Lazima ajue kwamba hata kama nimezaa. Mimi mwenyewe nilikuwa nikitoka huwezi kujua kwamba ndo mie enzi zangu. Huwezi kujua kwamba nimetoka kwenye uzazi. Sasa waliozoea kutoka na matongotongo sijui na nini, watajijua wenyewe.
Nini ambacho nachomwombea Wema sasa, kwa sababu kashajifungua yale maneno mbalimbali, sijui nani, sijui huyu anamuita majina, unamtakia nini wewe?
Mimi namtakia kila laheri. Wanamuita wao, lakini sio sisi. Umenielewa? Wao wanamuita kwa sababu wamemshindwa. Wema bado yuko juu tu. Hata wafanye nini, Wema bado yuko juu. Nyota yake hawawezi kuipindua. Watamsema sana na waendelee kumsema, endeleeni. Endeleeni kumsema, lakini hamtomuweza Wema. Hamjui nimemkoshea nini. Sasa nyinyi ambaye hamjakoshewa.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.